Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tukirudi rasmi katika darsa yetu ya at-tauhidu awalan, tauhidi mwanzo. Darsa hii ambayo ndiyo maudhui kubwa, ndiyo maudhui kubwa ya manabii wote. Allah subhanahu wa ta'ala akisema ndani ya Qur'an, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na hakika tumekwisha tumiliza katika kila umma mjumbe, tumetumiliza katika kila umma nabii, na kila nabii ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kumfikisha ulimwenguni, ajenda yake kubwa ilikuwa ani'budu llaha wajtanibu taghut, ya kwamba waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wamwabudu Mwenyezi Mungu na wajiepushe na sheitani, ambayo hii ndio maana ya neno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa maudhui hii ya tauhidu awalan, tauhidi mwanzo, ni maudhui nzito mno, maudhui adhim, ambapo hapo ndio kunapatikaniwa salama ya kuifikia janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kuepukana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanzoni mwa maudhui hii ikawa tunazungumzia fadailu tauhid wa ma yukaffiru min adh-dhunub, fadhila za tauhid, na kwamba tauhidi ndiyo jambo muafaka la kufutiwa madhambi, ili madhambi yasamewe, ili tuweze kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima tuwe na tauhid, bimaana lazima tuwe na la ilaha illa Allah, ndipo yale tunayofanya katika mambo mema yakubalike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na la ilaha illa Allah ikiwa imeharibika, imevunjika, zile swala na ibada mbalimbali ambazo itakuwa watu wanazitenda hazina malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watukufu Islam, miongoni mwa zile fadhila za tauhid, nikimalizia topiki hiyo, anna Allaha yudafi'u almuwahhidin, ya kwamba Mwenyezi Mungu anawapatia ulinzi watu wa tauhid, anawapatia security watu waliobeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, shurura dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu anawapatia ulinzi kutokamana na shari za dunia na akhira, kutokamana na shari za ulimwengu na shari za kesho akhira. Kwa sababu ya kuibeba tauhid, Allah anatuondolea shari hizo. Na lau Muislamu wa kweli zitamsibu, akiinua mikono yake kumwomba Allah msaada, Allah anampatia ulinzi wa matatizo kama hayo. Wayamunna alaihim bilhayati tayyiba, kisha Mwenyezi Mungu anawapatia neema ya maisha mazuri wacha Mungu. Watumaaninati ilaihi, na utulivu. Allah anapatia utulivu wale walioibeba tauhid. Watumaaninati bidhikrihi, kisha Mwenyezi Mungu anapatia utulivu anapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wa tauhid, Mwenyezi Mungu anawapatia utulivu, hawana presha ya maisha, hawana dhiki ya ulimwengu, na ikiwepo hiyo dhiki, wakiomba msaada kwa Mungu, Allah anawapatia msaada, na kisha Allah anawapatia utulivu wakati wanapomtaja yeye, wanapata utulivu. Anasema Allah ndani Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, Mwenyezi Mungu anawapatia ulinzi, security wale waliokuwa na imani. Inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur, Mwenyezi Mungu hapendi kila khaini. Khaini ni mtu mdanganyifu, mtu aliyetamka la ilaha illa Allah, lakini likimsibu la kumsibu anasahau Uislamu wake, anasahau tauhidi yake, anasahau imani yake, anaanza kuhangaika mara kwenye pango hili, mara kwenye mzimu huu, mara kwenye hali kama hii, anasahau kwamba yeye alitamka la ilaha illa Allah. Sasa Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, Mwenyezi Mungu anawapatia ulinzi, anawapatia security wale watu waliobeba imani sahihi. Inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin, Mwenyezi Mungu hapendi kila mdanganyifu, kafur, tena aliyebeba sifa ya ukafiri, anayetupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ili tupate matunda ya tauhid tubakie kwenye nini? Tauhid. Ili tupate msamaha wa Allah tubakie kwenye tauhid. Ili ibada zetu zikubalike tubakie kwenye tauhid. Na ili tukiomba msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atuitikie dua zetu, lazima tuibebe la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na tusigeuke hapo, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tushrik billah, ewe Muislam usimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, walau hurriqta au kutilta, hata kama utaunguzwa kwa moto, hata kama utauawa, bakia kwenye la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii ilikuwa tunamalizia fadla za tauhid, na kwamba tauhid ni miongoni mwa sababu kubwa ya watu kusamehewa madhambi yao. Ama leo tugusie kwa uchache alkhawfu min ashirk. Waislamu wanatakiwa wawe na khaufu ya kuogopa ushirikina, waogope swala zima la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba jambo hili ni moja ya sababu ya kutopata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamei dhambi la kushirikishwa. Lao tutafanya shirki, tufahamu ya kwamba kwa Allah hakuna msamaha, na msamaha huu ni wakati ambapo mwanadamu au Muislamu ameondoka duniani bila kuleta tauba. Lakini ikiwa utaleta tauba kabla ya kifo chako, Allah huenda kusamehe. Lakini endapo utakutana Allah wakati kwenye daftari kuna dhambi la ushirikina, msamaha hakuna, kwa mujibu wa aya kama hii. Ibrahim alayhi salatu wassalam anamuomba Mwenyezi Mungu dua hii nzito, wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam. E Allah, nakuomba utulinde, uniepushe mimi na watoto wangu juu ya kuabudu sanamu. Kuabudu sanamu ni moja kati ya shirki. Kwa hiyo Ibrahimu anamuomba Allah kwamba Allah, nakuomba unikinge, uniepushe mimi nisiwe mshirikina, nisiabudu masanamu. Na sisi tuombe Allah atuepushe na ushirikina pamoja na jamaa zetu, watoto wetu. Hadithi Mtume anasema akhwafu ma akhafu alaikum, akhwafu ma akhafu alaikum, jambo la kuogopesha, jambo naloechelea kwenu nyinyi, ashirku al-asghar, ni shirki ndogo, hata ile kubwa, ile ndogo peke yake inaechelea kwenu, kwa sababu shirki hii utafika mbele ya Allah na ibada nyingi sana, lakini ibada hizi ukiambiwa sasa, idhhabu, nendeni kwa wale ambao kwamba mlikuwa mkiwaonyesha matendo yenu, mukapate huko malipo, na wala siku ya Kiyama hakuna mwingine mwenye kulipa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa shirki ndogo, Mtume anasema na kuecheleeni, naogopea nyie msiondoke duniani na jambo hilo, je, ile kubwa inakuwaje? Kwa hiyo shirki ni jambo zito ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonya nalo, na Mtume salama naye akatuonya mno. Kisha akasema Ibn Mas'ud anna Rasulullah Ya kwamba Mtume wa Allah amesema, man mata, yule atakayekufa, wa huwa yad'u min dunillah, na akawa anamuomba asiyekuwa Allah, ndani ya ibada zake kuna ibada isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, niddan, chochote kimungu chochote, dakhala nar, mtu huyu atashukia motoni. Kwa hiyo hapa sasa leo kuna watu wanaabudu majini, ambao hii ni shirki imezagaa kwenye jamii zetu. Ni vigumu kupata watu wa kwetu huku ana kisanamu juu ya meza na amechonga sanamu lake kaliweka pale pembeni, analiabudu kama vile mabaniani wanaofanya. Ana sanamu la ng'ombe liko pale, ama ana sanamu lake la Krishna liko pale, ama ana kisanamu chake sijui cha Mungu Shiva liko pale. Ukija kwa jamii zetu, wao shirki yetu kubwa ni ibada ya majini. Huyu ana rohani wake, huyu ana subiani wake, huyu sijui ana jini wake fulani, huyu ana wanyama wake wa kichwa. Hii ni hali ambayo kwamba ipo kwenye jamii ya Kiislamu, na watu wanapofanya hayo wametoka kwenye daira ya Uislamu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa yauma yahshuruhum jamia, na ile siku ya Kiyama ambapo Mwenyezi Mungu atakwenda kuwafufua viumbe wote. Thumma yaqulu lilmalaikati, kisha atasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kuambia malaika siku hii, ahaulai iyyakum kanu ya'budun, enyi malaika, je, hawa watu duniani walikuwa wakiabudu nyinyi? Malaika atasema subhanaka anta waliyuna min dunihi, umetakasika Allah, wewe ndio msimamizi wetu, kipenzi chetu, sio hawa watu. Bali kanu yaabuduna aljinna, bali wao walikuwa wakiabudu majini duniani. Kwa hiyo watu wa marahani subiani, malaika watakiri katika mbele ya Allah ya kwamba hawa Allah walikuwa wakiabudu majini. Aktharuhum bihim mu'minun, na wengi wao walikuwa wameamini. Rohani akija akisema, bwana nataka mbuzi, mbuzi itafutwa. Nataka shuka nyeupe, shuka nyeupe atafutwa. Nataka pete, pete anunuliwa. Nataka chapa cha msikiti inatafutwa. Yote haya walikuwa wao wakiamini duniani. Kwa hivyo aya hizi za Suratu Saba mwisho kabisa zinathibitisha kwamba ndani ya ulimwengu huu kuna watu wanaoabudu majini, na wapo hao ni mashangazi zetu, wapo hao ni babu zetu, wapo hao ni shangazi zetu, wapo wajomba wetu, wana itikadati batila kama hizo ambazo wana itikadi za masubiani na mashaitani mbalimbali, ambazo mu'takadati kama hizo ni haram, hazifai, hazifai. Mwenyezi Mungu atusalimu salama na atuepushe na hali kama hiyo, kwa sababu tutakapoondoka na hali kama hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, la yaghfiru an yushraka bih, hasamehi dhambi la kushirikishwa. Badala watu kumkusudia Allah na kumwabudu Allah, ikawa watu wanaabudu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa watukufu Islam, sala zima la ushirikina ni sala ambayo kwamba lipo na kila jamii ya ulimwengu huu ina namna ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wale wanaabudu majini, kuna wale wanaabudu sanamu, kuna wale wana masanamu haya, kuna wale wanaabudu jua, kuna wale wanaabudu mwezi, kuna wengine wana mapambo yao hapo mbalimbali wako, sijui kuna Similani, sijui kuna Simbawanga, sijui kuna wapi. Zote hizi ni hali ambazo kwamba zipo duniani leo na si sahihi. Ni hali ambayo kwamba watu watakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali iliyokuwa ya mno. Ndio akasema Mtume, man mata, yule atakayekufa, wa huwa yad'u min dunillah, na akawa anaomba asiyekuwa Allah, anamwabudu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, niddan, chochote kwamba amekifanya ni Mungu wake, dakhala an-nar, mtu huyu atashukia motoni. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari. Walimuslimi an Jabir, na hadithi ya Imam Muslim kutokana na Jabir, anna Rasul sallallahu qal, ya kwamba Mtume amesema, man laqiya Allah, yule atakayekutana na Mwenyezi Mungu, yule atakayekufa tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yushriku bihi shay'an, Hali ya kuwa hajamshirikisha na kitu chochote, hali ya kuwa hajamshirikisha Allah na kitu chochote, dakhala aljanna, mtu huyu ataingia wapi? Peponi. Lau mmoja wetu ataingia katika rihla yake ya kukutana Allah subhanahu wa ta'ala, na ikawa kwenye rekodi zake na buku lake hakuna dhambi la ushirikina, ima shirki ya kuabudu majini, ima kuabudu makaburi, ima kuabudu mizimu na mbalimbali hizo, basi mtu huyu ataingia peponi. Waman laqiyahu, na atakayekutana Allah subhanahu wa ta'ala, yushriku bihi shay'an, hali ya kuwa amemshirikisha Allah na chochote, dakhala an-nar. Mtume anasema mtu huyu ataingia wapi? Motoni. Ndugu zangu Waislamu, kwa kipindi kifupi na hofu ya hii ya ushirikina ya kwamba ni jarima mtu akiondoka nayo duniani anakwenda kukutana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa ni moto kama alivyotajia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa Ibrahim alayhi salatu wasalam anamuomba Allah, wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, Allah nakuomba unilinde mimi uniepushe na ibada ya kuabudu sanamu. Hii ni dua ya Nabii Ibrahim, anamuomba Allah amkinge, amwepushe na ibada ya kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ya kuabudu sanamu. Leo mtu anakuja anamwambia mtu, jini huyu rohani ni mzuri, kwa hiyo kama ni mzuri timiza anayotaka. Kwa hiyo watu wana itikadi ya kwamba kuna rohani wazuri, kwamba rohani wake kutoka aliponunua shuka mambo yake yamekuwa shwari, sasa biashara zake zinaenda vizuri, kazini kwake kumetulizana. Sasa hii ni ibada ya shetani, hii ni ibada ya shetani, kwa sababu jini anapokuwa mwema, hata yeye anatakiwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hata yeye adhana ya maghribi ikiadhiniwa anaelekea msikitini, hata yeye adhana ya isha ikiadhiniwa anakuja msikitini kusali, wala hana wakati kabisa ya kusema huyu ni kiti changu, hili boma mimi nalilinda, wakati ulinzi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu. Allah ndani ya Qur'an anasema kwamba Allah anawalinda wale waliokuwa na imani. Kwa hiyo ulinzi kwa waja wa imani ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo atakayekuja akasema rohani wake anamlinda, ni kiti chake anakilinda, huyu ni mwongo. Huyo jini ameruka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mswaliji na aliyefunga Ramadhani na mwenye kutekeleza ibada zake atafute ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema yule atakayesema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim mara tatu asubuhi, akasoma Muislamu dua hii, anasema Mtume, lam yusibuhu faj'atul balaa, Muislamu huyu hatopatikana na balaa za ghafla, matukio ya maangamizo yeye hayatomkuta siku yake hiyo. Allah atampatia ulinzi, hakuna accident za ghafla zinazomfika. Ikifika jioni baada ya salatul asr akasoma tena dua hii, Mwenyezi Mungu anamlinda usiku wake wote. Leo tumeacha dua kama hizo. Muislamu anasema na rohani wake, ana subiani wake, sijui ana nani wake. Habari kama hiyo kwa ummati Muhammad hakuna, na atakayekuwa na itikadi kama hizi ni mshirikina kwa mujibu wa aya za Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, Mtume sallam hakuwa na rohani wake, hakuwa na subiani wake, wala masahaba wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna. Na sisi tuliosema la ilaha illallah tuwe namna hiyo, tumkubali Allah peke yake na tutarajie na kutegemea ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hofu ya mtume kubwa ni watu kuondoka duniani wakiwa ni washirikina. Madhambi mengine yote Mwenyezi Mungu akitaka anamsamea mja wake hata bila kusema astaghfirullah, kwa adala yake. Akitaka Allah atakusamehe na akitaka atakuadhibu kadri ya uovu wako, Lakini hautobakia motoni milele. Lakini uovu wa ushirikina hauna msamaha baada ya kufa kwako, labda utake tauba kabla ya kufa kwako, kabla ya kujirudia. Watukufu Islam, kwa leo insha Allahu taala tukomea hapo na tufahamu ya kwamba dhambi la ushirikina endapo mwanadamu ataondoka nalo duniani halina msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wale walioweka vitu kwenye majumba yao, umepewa jichupa umezika pale nyumbani, au jitalasimu umefunga pale nyumbani, tufahamu kwamba hali kama hizo ni hali hatari kabisa kukutana nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Bali nyumba yako mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa nyumba yako hailaliki, isome Qur'ani ndani. Mtume anasema albait, nyumba ambayo yuqra fihi alquran, inasoma ndani yake Qur'an, yatarai minas samaa, inaonekana mbinguni, kama tatarai nujuma li ahli al-ard, kama zinavyoonekana nyota kwa watu wa duniani. Nyumba inasoma Qur'ani ndani, kule mbinguni inaonekana kama vile sisi tunavyoziona nyota. Lakini nyumba isiyosoma Qur'an haionekani kule mbinguni, ni nyumba ya giza. Sasa hii nyumba ili Allah mashaitani wasikae ndani yake, wanga wasiwange kwenye nyumba yako, iwe ni nyumba ya Qur'an. Watu wakiswali fajri wasome Qur'ani kiasi ndani ya nyumba yao, watu wakisali isha wasome Qur'ani kiasi ndani ya nyumba yao. Baba anapumzika ndani ya nyumba, sio remote siku nzima, TV kutoka asubuhi mpaka jioni, vipindi vipindi mpaka mwisho. Iwekwe off wakati mwingine, watu wasome Qur'ani ndani ya nyumba, ili nyumba hii ibakie kwenye ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ili wanga wasikutatize, soma Qur'ani ndani ya nyumba, Allah atailetea ulinzi. Na sura kubwa amesema Mtume, Sura Al-Baqara, anasema Mtume, inna akhadhaha barakatun, kuichukulia na kuibeba na kuifanyia kazi sura hizo Al-Baqara ni baraka, wa tarkuha hasratun, na kuiacha ni hasara, wala yastati'uha al-batala, wala mtu muovu haiwezi. Bimaana mchawi, mwanga, mashaitani itakaposoma aya sura hii hawakai karibu. Je, leo nimesoma hiyo ndani ya nyumba? Tumeiacha hiyo, tumekwenda kupatoa vikaratasi huku, ukuta huku kuna karatasi lake litakuwa huku, kuna lingine juu, kuna lingine pembeni. Ndugu zangu, kwani hii nyumba imekuwa Fort Jesus ni pahali pa watalii kuja kuangalia? Kwa sababu sasa kumejaa takataka. Sasa kilichokuja ni watu wasome hiyo Qur'ani, sio makaratasi kuandikwa ndani ya nyumba, sio hivyo, sio hivyo. Kwa hiyo Qur'ani isomwe ndani ya nyumba, ndio Qur'ani hii iwe nuru na baraka ndani ya nyumba hiyo. Lakini leo mashafu zinashika vumbi, mama mwenye nyumba hajulikani Qur'ani alishika lini, atakuishika kule kusoma haijui na hana wakati wa kuijua, hana wakati, hana wakati kabisa kwamba eti akae aisome Qur'ani, hana. Yuko busy na vyama, yuko busy sijui kwa nyumba, busy sijui chama cha kateni, chama cha madera, chama cha hatari. Kuna chama cha sufuria, kuna chama cha madera, kuna chama cha kateni, kuna chama cha masufuria, vyote hivi anavyo, lakini hakuna chama cha Qur'an. Hawana vyama vya nini? Vya Qur'ani hakuna, lakini vyama vingine vyote vipo. Watukufu Islam, hizi ni hatari ambazo tunazo, Allah tulinde na tuepushe na shari kama hizo. Ndio pale Mtume akasema, thalathatu la yastajibu Allahu du'aahum, watu aina tatu Mwenyezi Mungu haitikii dua zao. Kuna watu aina tatu Allah haitikii dua zao duniani. Kina nani? Mtu wa kwanza, Mtume akasema rajulun tahtahu imraa, mwanamume ambaye chini yake ana mwanamke, kuna mwanamke amemuona na nyumba yake, mwanamume aliyooa, mwanamume ambaye ana mwanamke ndani ya nyumba kamuoa. So sayyi'ul khuluq, sayyi'atul khuluq, Hajui wakati swala ni wakati gani, hajui. Ukishaingia tu chama chako kimefika darasa na kitu utanisaidia leo, lakini hajakwambia hapo kwamba nataka kwenda darasa. Kuna klasi pale Qur'ani ya wamama nikasome, hajakwambia ile hata siku moja. Kisha kwa falam yutalliqaha, baada ya kwamba mwanamke huyu ni mtuzi wa tabia chafu, matusi ndani ya nyumba, na usimpe talaka, hilo tayari ni kwamba dua zako shekhe wako hazitikiwi. Sasa sisi wanaume tulioa tujiulize bibi zetu, na hapa tupo pako sawa? Ikiwa tunaogopa pale nyumbani kukaa kwa sababu ya mdomo wake, mwanamke anaongea mpaka unaogopa kwenda nyumbani, unamaka wakati kwenda nyumbani. Hali kama hiyo ni hatari kwa watukufu Waislamu. Shirk ni uzito ambao Muislamu hafai kuondoka nao, na ikiwa tumeyafanya hayo, tutake msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tufahamu ya kwamba tumtegemee Allah peke yake katika mambo yetu, katika biashara zetu, katika majumba yetu, katika kazi zetu, tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa tunayo mashuka mapete ya mashaitani, tuyachome moto, na ya kutusibu ya majini, tutafute sehemu sahihi za kwenda kutibu magonjwa hayo. Zipo. Ukifika pahali, lete chungu, toka ende zako, lete mishumaa, toka ende zako, lete nazi kavu, toka ende zako. Bana, ujini wako ni mzuri bana, uonaje tutawalishe huyu? Hapo pahali sipo. Jini apokuwa mwema anamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jini apokuwa mwema, yeye pia hana wakati kusumbua na wanadamu, hata yeye anamhofu nani? Allah jalla jalaluhu. Hana wakati kabisa aje asumbue watu, hana hata yeye anamhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, yule aliyekutana Allah kwa mujibu wa hadithi hali ya kuwa hana dhambi la shirki, Mtume anasema dakhala janna, mtu huyo ataingia peponi. Na aliyekutana Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati ana dhambi la ushirikina, dakhala nar, anakutana jahannam, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa leo, kwa hayo mengi machache, tukomee hapo. Allah tubariki, Allah tupe afya na tuongoze kwenye njia iliyonyooka, na tupe msimamo juu ya dini yetu, na tuongoe juu ya qawmi dhalimin. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.